Kwa kweli amelakiwa nyumbani na sasa atakuwa anatatiza wengi wapinzani wake katika mashindano yajayo ikiwemo mbio hasa za michezo ya Olimpiki kule Los Angeles 2028. Kongole zaidi kwa Josephine Mancha Sembeyo kwa kufanya vyema katika mbio za mita 1500 kwa wanawake. Sasa tuangazie hawa chipukizi. Ni kwamba shirikisho la soka nchini FKF limeanza shughuli ya kuchagua kikosi cha wavulana na wasichana wasiozidi umri wa miaka 15 linaloendelea kote nchini. Maskauti na makocha waliofunzwa na FKF wametembelea vituo mbalimbali ili kuwatambua na kutathmini wachezaji kwa ajili ya mashindano yajayo ya soka ya shule za Afrika CAF mwaka 2026, mechi za kufuzu za ukanda wa CECAFA na majukumu hasa mengine. Tusikize kauli kutoka kwa makocha wanaosaka vipaji hivi.
We are doing a selection for the Under 15 Africa School Championship by FIFA. Then the best selected players. This program is happening not only in Nairobi, but all over Kenya today. We're going to get the best who will join the national team under 15, who in return will go to the World Cup for FIFA by the under 15. This process will take a little bit of 2 weeks maximum to get for the national team to start to prepare. The process is a little bit short, but the beautiful thing is that we have a lot of good players from the grassroots.
I may say it's a very good thing that the scouts have done, and basically because it has made my work easier, because the leagues are on, and because the leagues are on, it is easier for me now to make me say I walk to Machakos High, I find there's under 13 league being played. Then from under 13, I follow the same player because it's a league at